Mtazamaji, mtuhumiwa mmoja wa wizi wa ng'ombe katika kijiji cha, hili jina kidogo ni gumu lakini ngoja nijaribu, Ebushintizi, eneo bunge la Butere, aliponea kifo kutoka kwa wakazi wenye hasira baada ya kuvamia boma lake na kuteketeza nyumba yake baada ya kupatikana na mabaki ya nyama ya ng'ombe walioibwa. Hayo yakijiri, polisi kwa ushirikiano na maafisa wa utawala wameng'oa bangi inayokadiriwa kuwa na thamani ya mamilioni ya pesa katika shamba la mkazi mmoja katika kijiji cha Marakaru, kaunti ndogo ya Likuyani. Tumpate mwanahabari wetu Somo Wangu Frido Kachi na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Mwathiriwa ambaye ng'ombe wake aliibiwa alisema walishirikiana na vijana wa eneo hilo kufanya uchunguzi na kufahamishwa eneo ambapo mshukiwa alificha nyama.
Tukapata mwenyewe hayuko, kumbe alituona kama tuko mbali akatoroka.
Sisi tunaonanga hata wezi. Saa zingine tunaita hata maskari wakuje, lakini baada ya kuita hivyo hawajaishika hata mwizi mmoja yoyote.
Mkuu wa polisi eneo la Butere, Julius Kiptoo, alifichua kuwa kufikia sasa ng'ombe 25 walioibiwa wamepatikana.
They finally found the carcass of the stolen cow having been slaughtered, and already they were cooking the meat. The two suspects who were arrested are in our custody, and the main one managed to escape.
Kwingineko, naibu chifu wa kata ndogo ya Mawe Tatu Moses Shiundu ameonya wakazi dhidi ya biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya baada ya kupokea taarifa kutoka kwa umma kuwa kuna upandaji wa bangi kwenye boma moja na kumtia mbaroni mshukiwa huyo.
Tuliweza kuondoka na maafisa wa polisi tukaenda mpaka katika boma la Peter Masinde. Mimea hii ambayo inakisiwa kuwa bangi ilikuwa imepandwa kiasi karibu cha pointi 1 katika shamba.
Na hatimaye, kaunti ya Kiambu, polisi wamefanikiwa kunasa chang'aa na kuwakamata washukiwa watatu waliokuwa wakisafirisha kutoka Busia kuelekea Nairobi. Kulingana na OCPD wa Rali Adamson Furaha, ambaye alithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, raia walifichua taarifa ya matatu hii na hivyo kuizuilia katika eneo la Nyambari. Watatu hao watasalia katika kituo cha polisi cha Rari wakisubiri kufikishwa mahakamani, matatu hiyo ikipelekwa katika kituo hicho. Frida Okachi, NTV.